Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyonikabidhi na mimi nakukabidhi mitungi hii kwa ajili ya shehia yako, iende ikatumike kama tulivyokubaliana.
Nimepokea mitungi na mimi naahidi nitatunza mazingira juu ya uharibifu uliokutokezea mkubwa sana wa mazingira, maana hiyo shehia yangu ndio ilikuwa yanuka, lakini leo baada ya mitungi hii tutakwenda kuhamasisha wananchi ili wasije wakauleta tena ule uharibifu. Tutampongeza mama ili kutufuna Hamad Said Ali, Sheha wa shehia ya Unguja Mjananza. Kwanza nashukuru, nampongeza Mheshimiwa mbunge Mariam wa jimbo la Pandani ambalo kwa ni jimbo letu, na mimi ni mshukuru Mama Samia kwa ubunifu ambao kwa aliutoa kwa suala la mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ambayo kuwa kiasi fulani uchafuzi wa mazingira umekithiri, kwanza ukataji wa miti, upigaji wa mkaa, na hali kama hii inatupelekea kupata janga katika maeneo yetu. Na ubunifu huu uliokuja nao, mimi nimeona kama kwa hali ya kawaida, baada ya kupokea mtungi wa gesi nikaona bora niwahamasishe wananchi wangu ili kuchukua nishati mbadala na kuacha uharibifu wa mazingira kutokana na athari za mabadiliko ya hii tabia ya nchi, ambapo kwa hali imekuwa ni ngumu, ama kukuwa vizazi vyetu vitakuja kupata athari huko tunakokwenda.
Sisi tumefurahi kwa kupata hii mitungi ya gesi, na tutaitumia ipasavyo, na tutawahamasisha jamii ili wasiharibu mazingira, kwa sababu hasa shehiani kwangu uharibifu wa mazingira unatokea sana. Tunapambana nao, lakini watu wakwambia sisi hatuna kuni, hatuna hivi. Kwa hiyo sisi tunampongeza mama kwa kutuletea haya mwanzo nzuri wa kuhamasisha ili mazingira yasiharibiwe.
Ni mkaazi wa kijiji cha Pembeni Shinge Juu. Tumefarijika kwa ujio huu na ugeni huu uliotokea leo katika vijiji vyetu kwa kupokea zawadi za majiko ambapo kwamba tumezawadiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ili kwa kuepusha changamoto za kina mama kutumia masuala ya mkaa. Na kafanya hivi kwa sababu ya kuweza kutunza mazingira yake ili miti irejee katika sehemu zake kama ilivyokuwa mwanzo. Na tuna imani juu ya ujio wake huu na kutuletea majiko haya, tutayatumia na tutayatunza, na endapo kama itamaliza gesi basi inshallah tutajitahidi kuongeza gesi nyingine ili kukusudia yale malengo yaliyowekwa na serikali. Wanawake tunaohangaika ni sisi ndio tunaohangaika kwenye majiko, na hususan kipindi kinachokuja ni kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tuna imani atatusaidia kwa changamoto nyingi nyingi nyingi. Na hata hao wenzetu tunaokaa nao kwenye majumba, na maanisha waume zetu, pia nao wamelifurahia hili.
Pengine mlikuwa mnatumia muda gani hasa kutafuta kuni?
Tunatoka majumbani tuseme kuanzia labda saa 2 za asubuhi, tunarudi saa 6, nyingine saa 7. Lakini kwa sasa hivi naamini haitokuwa tena usumbufu kama huo,